Kwa majina naitwa Kazimili Rueben Kanyanza, ni meneja utawala wa mamlaka ya maji Arusha. Niko hapa kwa niaba ya mkurugenzi wa mamlaka ya maji Arusha. Kama ambavyo tuliwaeleza ukumbini hapa leo, tulikuwa tunakabidhi choo kimoja, kimoja kwa maana ya idadi, lakini jumla ya matundu 13. Kuna matundu 6 ya choo cha wasichana, kuna matundu 6 ya choo cha wavulana na choo kimoja kwa ajili ya walimu. Na kama ambavyo mmeona, vyoo hivi ni bora kwa ajili ya mazingira, usafi wa mazingira wa shule zetu. Na kama nilivyosema awali, idadi ya vyoo vyote vitakavyojengwa na mradi huu ni 25. Na leo tumekabidhi kimoja na kingine kimekamilika. Vyoo vinne viko katika hatua mbalimbali za ujenzi na vyoo vingine vitaendelea kujengwa. Choo kimoja kwa maana ya vyoo matundu haya 13 vimegharimu milioni 46 kwa choo kimoja, na mradi mzima kama nilivyosema ukumbini utagharimu fedha za nje euro 450.
Naitwa Linda, natoka Uholanzi, nakaa hapa Tanzania zaidi ya miaka 30. Mimi ni bibi kidogo sasa. Nafanya kazi na AUWSA, lakini pia mimi ni mjumbe ya Rotary. Na pamoja na Arusha City Council tulifanya mradi hii. Tuliona shule nyingi hapa Arusha hawana choo ya kutosha au imebomoka halafu haifai tena. Tuliona pia wasichana nyingi kama wana umri 12 na wanaacha shule wiki moja kwa mwezi. Kwa hiyo tulifikiri kila mtu, kila toto anapata nafasi hiyo hiyo. Kwa hiyo tulianza hii mradi kutengeneza vyoo ya kisasa, vyoo ya salama, vyoo ya urembo na pia eneo kunawa mkono. Kuna sabuni hapa, ndio. Pamoja na maji, choo, sabuni na training ya kuhusu ya hygiene, tunajaribu watoto wanafunzi wote wa Arusha kupata maisha bora.
Naitwa Abraham Joseph Molen, diwani wa kata ya Kimandolu. Kipekee nishukuru sana, nimshukuru Madam Linda kama mjumbe wa Rotary Club, ameweza kuwashawishi na wametujengea vyoo vizuri na vya kisasa sana. Mimi nitoe wito tu kwa walimu pamoja na wanafunzi, vyoo vimejengwa ni vizuri sana. Rai yangu kwao ni kufanya usafi, hivi vyoo endelee kuwa visafi. Tumeona tiles ya kisasa kabisa, tumeona milango ni ambao ile milango.